Lakini ajenda yao kubwa kwenye siku za sherehe kama hizi tunapomwazimisha Kristo, pasenti kubwa ya mawazo yake kwenye hii siku hii ya Pasaka, chakula. Na mimi nilipokuwa kwa kweli na umri fulani, asilimia kubwa, na ili tuwasaidie watoto wetu, lazima tuanze kupanda imani hata kwa watoto wetu. Mnisaidie viongozi wa watoto, wafundishwe. Mimi nilipandiwa imani. Unapozungumza Pasaka ni siku ya kula wali na pilau, ndicho kilichojengeka kichwani. Yaani asilimia kubwa nipo kanisani, lakini ninawaza wali, nawaza pilau, nawaza soda. Afadhali sana watu wa ninyi mjini, lakini sisi tuliko kulia huko soda hatunywagi kila siku. Soda tunakunywa sikukuu, wali tunakula sikukuu, pilau tunaila sikukuu. Hatuli hivi kama unavyokula leo watu wa Dar es Salaam. Kila usiku mtoto anataka ale wali. Hatukuzaliwa hivi, hatukukulia. Na mpaka leo ukienda vijijini huko Ileje huko, utaona hali ni hivi hivi. Unapoona siku za sikukuu, watoto na watu hata wazima wamekaa kimkao wa kuangalia leo tutakuleje. Ajenda kubwa. Na hata ibada za siku hizi ni ngumu. Ibada zimekuwa ngumu, ibada zimekuwa kavu. Kwa nini? Kwa sababu watu mitazamo yao wametoka kwenye kusudi la Yesu, nao wanaungana na wale askari ya kwamba Yesu hakuzaliwa. Wanaunganaje na wale askari? Angalia maandalizi yako ya ibada siku za sherehe. Kama asilimia kubwa ya maandalizi yako siku za sherehe, hasa sherehe kama hizi za kuazimisha ufufuko, kufa na kufufuka kwa Bwana Yesu, asilimia kubwa ndani yako kama imekaa kivyakula, off you go, na wewe unaungana na wale askari waliopewa vile vipande vya fedha kwamba mkasema Yesu hakufufuka. Swali hili ujiulize, asilimia kubwa ya unachokiwaza leo tarehe 4 ya mwaka 2021 siku ya Pasaka, we asilimia kubwa unawaza nini? We asilimia kubwa umejiandaje? Je, umejiandaa kuifanya siku hii kwamba iwe ni siku ya uwisho kwako? Kwa sababu maana ya kuazimisha siku hii ni ili kuwe na uwisho ndani, kwamba kazi ya Yesu haikuwa bure. Usifiwe msalaba. Unapoimba toka ndani huwezi kuimba kawaida, maana yake ndio nyimbo zinazotawala siku ya leo. Hata kama utamhudumia mgeni atakayekuja nyumbani kwako, lakini kati ya nyimbo zinazotakiwa zipige kelele ndani yako ni usifiwe msalaba wa Yesu, lisifiwe kaburi lake linalopita makaburi yote. Maana makaburi mengine watu walipokufa hawakufufuka, lakini hili kaburi alikufa mwenyewe, hakuna aliyemwombea, akafufuka. Hata historia wengine wote waliofufuka kwenye Biblia waliombewa. Kama hawakuombewa, basi utaiona, utarudi kwa habari ya Elisha kwa mifupa yake. Yani yule mtu alipotumbukizwa kwenye kaburi la Elisha, yule mtu akafufuka. Sasa yeye kulitokea na mgusano, ndio akafufuka. Lakini Yesu alifufuka mwenyewe kwa uweza wa Roho Mtakatifu, kama alivyosema, nitakufa na siku ya tatu nitafufuka. Sio kwamba kuna kundi la wanafunzi watanifufua, no, ni mwenyewe, maana mimi nina uwezo, maana ndani yangu taraba perere meso formansa tarababosh rikana mamosa taraba. Yanapopiga kelele mambo hayo, unapoazimisha kwa namna hiyo, lazima kitu kipya kiumbike ndani yako. Hata kama utakula pilau, hata kama utakunywa soda, hautakunywa soda kama wapagani, hautakunywa soda kama wanaoenda wengine kunywa bia kwenye mabaa, wengine kwenda kunywa soda huko, halafu mwisho wa siku wanarudi wamelewa, wanarudi wengine ndoa zinavunjika leo, wengine wanarudi hawajawahi kutoka nje ya ndoa, leo wanatoka nje ya ndoa. Wengine ni mabinti, wengine ni vijana wa kike kwa wa kiume, hawajawahi kufanya uzinzi wa sharati, leo ndio wana appointment hizo. Hautasherehekea kama watu hao.
Maana sherehe za namna kama hiyo, maana yake watu wao nao wanaungana na wale askari waliosema Yesu hakuzaliwa. Lakini kwetu tunaosema Yesu alizaliwa, kila itwapo leo, kila saa linapokwenda, ndani ya fikra zako, ndani ya ufahamu wako, maneno kama haya ya waliotunga tenzi hizi ya kwamba usifiwe msalaba wa Yesu, lisifiwe kaburi lake linalo picha linalozidi makaburi yote. Hizi nyimbo zitapiga kelele sana ndani yako, zitapiga kelele. Oh, utakuwa na wageni, utawahudumia, lakini hizi nyimbo zitakufariji. Nilipokuwa natembea na kuja, nikafika sehemu hiyo. Baadaye Roho Mtakatifu akanipa kufikiri, akaniambia inaweza ikaonekana kawaida sana mnapoadhimisha hii siku. Akasema inaweza ikaonekana ni kawaida sana mnapoadhimisha jambo hili, lakini baadaye mtaona mlichokuwa mnakifanya. Mtaona mlichokuwa mnakifanya.